Nyota Ndogo, shika simu. Unajua pia mimi naweza kuwa msanii, msinione hivi. Sema kidogo tu baadhi ya vitu.
Hello.
Nyota Ndogo.
Hello.
Hai, salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi?
Kama kawa, naongea na mdogo wako hapa Y the Kid ndani ya Sauti ya Pwani FM kama kawaida, sheshe la Pwani.
Naam.
Bana nasema shukrani sana kwa kukubali kushika simu yangu cha kwanza kabisa. Alafu kwanza tupige story kuhusiana na issue yako ya wewe kufanya charity work na music, na mziki wako kwanza kwa ujumla.
Ah,
Ya kwanza Nyota Ndogo, kitu cha kwanza kuna umekuwa ukionekana sana ukifanya hizi charity work, umenunua chakula unapelekea zile familia ambazo hazijiwezi and of course ni kitu kizuri sana, lakini kuna baadhi ya maswali watu wanajiuliza, je, hili ni vuguvugu ama is it a movement yako wewe kama Nyota Ndogo, ama kuna baadhi ya watu nyuma chini ya maji wanapiga huo mchongo mzima wanaosukuma?
Watu ambao wako chini ya maji na hawako chini ya maji ni watu ambao mnawajua. Ukweli ni kwamba pia kuna watu ambao wameniuliza kama kuna shirika fulani ambalo linanisaidia mimi kusaidia.
Yeah, sure.
Ukweli ni kwamba hakuna shirika, hakuna serikali kwenye kujenga nyumba ya yule mzee ama kupatia watu chakula, hakuna serikali hapo ndani. Wote ni mashabiki wao.
Okay.
Sasa ni mimi kama kuna kitu ambacho naona watu wanataka kusaidiwa, ama kama kuna mtu ananipata na niambia Nyota, kuna sehemu kuna hivi na hivi na hivi, twende ukaangalie. Mimi mwenyewe nikifika kule huwa nawaambia wale watu kwamba mimi niko na followers nzuri, mashabiki wangu ni watu ambao nimewaweka karibu sana na mimi, sio wakati wa shida tu, lakini mashabiki wangu ni watu ambao mimi na wao huwa tunapiga story kama kawaida.
Yeah.
So nikija na issues kama hizi, wanakuwa wepesi sana kusaidia na pia wananiamini. Unajua, hakuna shirika wala hakuna government ambayo inasaidia mahali popote pale unapoona nimepeleka chakula ama kama hii project ya huyu mzee kumjengea ni pesa za mashabiki wangu, watu ambao wananijua kama Nyota na hatuja face to face, ila ni mashabiki, yani si nitasema nini, mashabiki kusikiliza, kwa sababu kama naweza kuongea na watu kwenye mtandao na wakanisikiliza, basi watu kama hao lazima niwapatie heshima ya hali ya juu sana.
Okay.
Kwa hivyo hakuna.
Kuna wasanii wengi wanaangalia, okay, mimi mziki wangu royalties za kutoka MCSK, Prisk na YouTube zitakuwa zinaenda kwa labda kwa familia ambazo hazijiwezi. Mshahara wangu nusu utakuwa unaenda kwa familia ambazo hazijiwezi. Je, wewe kama Nyota Ndogo, ni pesa ambazo labda tumesema hizi pesa za mziki zinaenda kwa nini, kwa charity work ama ni upande gani huo mchongo unakwenda vipi pale?
Kila mtu ana vile anavyoamua anavyotaka pesa zake ziende mahali anapotaka.
Yeah.
Kwa hivyo si kwamba kuna msanii mwingine amesema royalties zake ziende kwa watu ambao hawajiwezi, na mimi pia nisimame niseme nataka royalties zangu ziende kwa watu ambao hawajiwezi. Pengine mimi pia kwenye familia yangu nina watu ambao hawajiwezi. Umeelewa eh?
Yeah, sure.
Kila mtu atafanya vile ambavyo roho yake inavyotaka na pesa na royalties zake.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tuna shida, sio kwamba sisi hatuna shida kama wasanii.
Yeah.
Na ukisikia msanii akisema mimi nataka royalties zangu kila zikitoka ziende kwa watu ambao hawajiwezi, siwezi kusema kwamba anajihisi kwamba yeye ni tajiri, lakini naweza sema kidogo anajiweza.
Okay.
Ndio maana kila mtu ana vile ambavyo anaona anaweza akafanya.
Okay.
Kwa sababu mimi pia ningekuwa mimi ni tajiri, ningekuwa niko na pesa nyingi kama Nyota, nisingeenda kwa mashabiki wangu nikamwambia jamani, naomba tumchangie huyu mzee tumjengee, ama jamani, naomba tununue chakula tuwasaidie watu ambao hawajiwezi.
Yeah.
Si ningetoa tu mimi hizo pesa nikaenda nikanunua chakula bila kuitisha msaada kutoka kwenye mitandao.
Yeah, sure.
Lakini kwa sababu mimi pia si mkamilifu, mimi pia nina shida zangu. Ni kwamba shida zangu si mbaya sana kama za wale ambao mimi nawaombea, umeona?
Okay. Yeah.
So, kila mtu ana ruhusa ya kufanya vile anavyotaka na pesa zake ya.
Okay.
Kwa sababu kuna mengi ambayo pia huwa nayafanya ambayo huwa siitishi mashabiki, kwa sababu naona ni kitu kidogo ambacho pengine mimi naweza nikakiafodi na nafanya tu na sikiweki kwenye mtandao ama nini ya.
Yeah. Okay, labda tuzungumzie issue tu mbali na issue ya charity work. Bana, turudi kwenye issue ambayo imetulisha, issue ambayo imetulea. Bana, nazungumzia mziki.
Naam.
Naam.
Of late watu walikuwa wakilalamika sana kuhusiana na issue ambazo zimekuwa zikihappen za events za kubwa sana ambazo za Coke Studio Africa, ambayo wasanii wengi kila walikuwa na touch each and every corner of the world na Kenya nzima kwa ujumla, lakini Mombasa hatujaonekana pale upande wa Coke Studio Africa.
Naam.
Kwanza watu wakawa wanalalamika sana, e bana, Mombasa tuko na vipaji sana. Okay, sawa, hao wengine labda hawajafikia level zile, lakini kuna malejendari wakawa wanapigia mfano Nyota Ndogo na Ali B. Je, wewe kama Nyota Ndogo hili linakaaje upande wako?
Kila kitu ni kujuana. Wanasemaga kwamba unaona kama Coke Studio.
Yeah.
Siwezi kuongea sana kuhusu Coke Studio kwa sababu sijui yale yanayohitajika kule ndani Coke Studio. Kwa sababu ukisema ni talent, pia tunaona watu ambao unaona kabisa huyu kwamba umemshinda na talent na yuko Coke Studio.
Okay. Yeah. Okay.
Sasa unapata pale ndio mashabiki wenyewe wanaangalia, wanasema badala ya mtu fulani kuwa pale wangemweka Nyota, ama badala ya mtu fulani kuwa pale wamemweka mtu fulani.
Huh. Okay. Okay.
Sasa kuna siasa kila mahali, kwa sababu wewe mwenyewe pia ukijiangalia unajua mpaka mashabiki pia walikuwa wanauliza mbona hauko Coke Studio?
Okay.
Na mimi jibu langu huwa sina majibu mengi, huwa nasema pengine wakati wangu haujafika, ama pengine kuna vigezo ambavyo wao wanavitaka mimi sina.
Haujafika. Yeah. Aha. Yeah.
Umeona, kwa sababu si kila mahali lazima uwepo. Lakini sasa ukiangalia kweli upande wa Mombasa, sio kwamba talent hakuna, talent zimejaa Mombasa sana, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa yuko pale Coke Studio.
Mm. Mm-hmm.
Ndio pale ukiniuliza mimi kibinafsi pia naweza kusema ni kujuana.
Okay, connections.
Kujuana, connection tu. Yeah.
Inasemekana Kenya ukikosa connections hata chakula matangani unaweza kosa.
Kwa sababu gani mimi naweza kusema hivyo? Kuna watu ambao walikuwa wakisema pengine wanataka watu wenye YouTube nyingi views, eh?
Aha.
Wanataka kuona views nyingi kwenye YouTube, eh?
Yeah.
Lakini tukumbuke kwamba tuko na msanii ambaye ni Akothee.
Yeah, sure.
Wakati wa Coke Studio Akothee alikuwa juu sana.
Yeah, sure.
Yaani ilikuwa hata wewe kusema kwamba hutaki kumnotice, yani ni wewe ndio hutaki kunotice.
Lakini anaonekana.
Lakini alikuwa anaonekana.
Yeah.
Sasa kama kweli ni talent na ni views za YouTube, mbona Akothee hakuwa pale?
Mm.
Ndio pale narudi nasema ni connections, ni mambo na connection.
Uh-huh. Connect.
Nafikiri kuna wakati pia Akothee aliwahi akaiandika kabisa, akasema kabisa iko studio hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo mwisho wa siku basi si talent, ni kujuana.
Eh. Okay, ni connections.
Ni kujuana.
Ya, inasemekana Kenya bwana, ukikosa connections hata chakula matangani unaweza ukakosa.
Inawezekana. Kwa hivyo mimi naona
Yeah. Uh-huh.
saizi talent mazee, talent ni nyingi, wasanii wengi wanafanya vizuri, lakini bado utaona kwenye ile majukwaa makubwa unashindwa, mbona huyu msanii hayuko, mbona huyu msanii hayuko na huyu msanii anafanya vizuri kushinda yule ambaye yuko pale juu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani kila mtu apewe nafasi, hata kama basi unalipwa 500,000, basi mdanganye hata huyu kwamba wewe ni mzuri, tutakupatia hata 200,000, lakini at least kutomuweka kwenye lile jukwaa ni kama kumdhalilisha.
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Umeona? Alafu unaona mtu kabisa, maana talent nini, Kenya imekuwa nchi ambayo vichekesho ndio vinavyohit, sio talent tena.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Umeelewa?
Yeah.
Ukiweka vichekesho fulani pale, wewe una trend.
Una trend tayari Uh-huh.
Ukiweka kitu ambacho ni cha maana, wewe hautrend, nyimbo nzuri haiendi kokote. Kwa hivyo sijui yani mahali ambako tumefikia, wengine tunafanya mziki sasa kwa sababu tunapenda na hatutaki kuweka vitu vingi kwenye kichwa.
Mm.
Mimi nasema alhamdulillah, nashukuru kwamba nilitoka mwaka wa 2000 wakati talent ilikuwa inaheshimika, kwamba msanii anasimama kwenye stage, tulikuwa tuna represent, unaambiwa huyu ni msanii kutoka Kenya.
Uh-huh. Yeah, sure. Yeah, sure. Mm.
Mimi nilikuwa najivunia, nasema mimi ni msanii kutoka Coast na represent Kenya.
Yeah, sure.
Umeona?
Yeah, sure.
But saizi mimi kama msanii pia naweza kukaa nikaangalia kuna shows ambazo ni kubwa, alafu nisijiongeleshe kama mimi mbona siko pale, hapana.
Mm-hmm. Yeah.
Naanza kuangalia wale wasanii wazuri ambao mbona hawako pale. Sasa silii mimi mbona mimi siko kwenye ile stage, hapana.
Okay.
Nasema mbona fulani hayuko kwenye ile stage, fulani alikuwa yuwastahili awe kwenye ile stage, alafu mwisho wa siku nasema sikiza Nyota, hauna nguvu ya kusema nani anastahili kwa hapa, nani anastahili kwa hapa.
Okay. Mm. Okay.
Naam.
Okay, labda tuzungumzie issue ya watu, labda kuna mtu anapenda kukupa shavu ama kukupromote upande wa zile issue za charity zako, anaweza kupata vipi tu angalau at least pia naye atie mkono katika kile ambacho unakifanya?
Kitu ambacho nafanya ni kwamba toka nimeanza kuchangisha hela kuhusu yule mzee, nimekuwa nikipost kila siku bila kupost kitu chengine. Yaani kama nitapost sawa, nitapost kama ni picha yangu, lakini vitu vingine vyote inakuwa ni kuhusu yule mzee. Kwa hivyo watu wanaifuatilia kama movie.
Okay.
Watu wanaifuatilia kama movie kuanzia mwanzo, nikipiga picha mahali tu nini alikuwa kifua wazi, anaonekana yuko kwenye hali mbaya, mpaka tukampeleka kwa kinyozi, tukampeleka hospitali.
Yeah.
Watu wamekuwa wakifuatilia kama movie, ni kama wanaangalia leo Nyota atapost nini kuhusu yule mzee.
Yeah, okay.
So unapata nafanya hivyo kwa sababu nataka kila mtu ambaye ametuma hela yake na ambaye hajatuma ajue kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea kila siku kwa ile hela ambayo wao wanaituma. Ndio maana chochote nitakachokiandika mwisho wa siku naweka namba ya simu, nasema chochote kile ambacho uko nacho kinaweza kikasaidia. Kwa hivyo tunatumia namba hii 0791 0791 163 070.
07 0791 163
070.
070.
Naam.
Bana, bila shaka labda wamepata ambapo endapo kama kuna mtu anahitaji kutia mkono, ambapo Nyota Ndogo anajaribu kusukuma baadhi ya vitu kusaidia zile familia ambazo hazijiwezi, bana, kizazi sana fanya kama unadondoka upande wa M-Pesa, alafu na Mwenyezi Mungu atakubariki Nyota.
Naam.
Wacha tuzungumzie issue ya watu kusukumana kimziki pwani. Kuna claims kwamba okay, chipukizi wa pwani wanalalamika sana bana, kuna wana wametusua, wana wako na uwezo lakini bado hawawezi kutushika mkono. Kauli yako ni gani kuhusiana na hii issue?
Inategemea wao wanasema tuna uwezo ama watu wana uwezo, ni uwezo gani?
Aha.
Ushasikia msanii ana hit lakini hana kitu?
Yeah, wapo sana.
Msanii ana trend na hana kitu.
Yeah.
Kwa hivyo nafikiri wao wakiona msanii yule ana trend, wanaona pengine ana pesa ambazo ni nyingi ambazo anaweza akamshika na yeye mkono akamfikisha pale juu.
Okay.
Ukweli ni kwamba waulize wasanii ambao wana trend sasa hivi, watakwambia wako kwenye hali gani kwanza wakati huu wa corona.
Okay, sasa kizazi sana. Labda what's kitu ambacho kitu kipya, anything new from Nyota Ndogo kuhusiana na music, tukiweka issue ya charity kando?
Ukweli ni kwamba kuna vitu lazima tuangalie sisi kama binadamu na sisi kama wasanii.
Aha.
Tuna kama miezi 6 hakuna performance kwa wasanii.
Yeah, sure. Aha.
Na mashabiki wako pale nje wanasubiri wasanii watoe videos na watoe muziki.
Yeah, sure.
Tunahitaji kulipa rent na kulisha familia zetu. Saizi ukifanya mziki umehit, na nyimbo za siku hizi zina hit 3 months.
3 months imeisha.
Ndani ya hiyo 3 months umecheza nyimbo yako, hujapiga show, nyimbo imeisha, unatakikana utoe nyimbo nyingine.
Yeah, sure.
Unatoa wapi pesa?
Okay.
Umeona?
Yeah.
So hali ni ngumu kila mahali. Saizi hata ukiniambia Nyota toa nyimbo, hapo ujue unanituma studio nikarekodi nyimbo alafu unaniambia nifanye video.
Okay.
Ambapo si pesa kidogo, ni lazima hapo niwe na kama 200,000.
Yeah, sure.
200,000, 200,000 na.
Yeah.
Nazitoa wapi wakati nimetoa Je Wewe na Kushuku na niko nyumbani?
Okay.
So ile pesa inaingia vipi? So wakati mwingine mashabiki najua wanatupenda na wanataka tufanye mziki baada ya mziki baada ya mziki, na nina uhakika kama Nyota ningekwenda kwenye mtandao niseme jamani, naomba mnisaidie nifanye mziki, nitoe mziki, jamani sina pesa mnichangie,
Ungesikia Nyota amefulia wewe.
Ningetukana amechapa sijui nini. So
Bana.
mimi naweza sema kwa sababu niko na video kadhaa naweza nikatoa, but still nasikia vibaya kwa sababu nimetumia pesa na hizo pesa hazitarudi, kwa sababu sisi wenyewe naona kama entertainment itakuwa ni ya mwisho kufunguliwa.
Okay.
Itakuwa ya mwisho kufunguliwa. So kidogo unaangalia nyimbo hii nikiitoa maybe saizi nitakuwa nimeiwaste because watu kweli wataenjoy, but mimi mwisho wa siku nitakuwa sina kitu mfukoni na nimetumia pesa.
Yeah.
So naingiza pesa kwenye biashara nyingine, ngoja corona ikiisha alafu muziki tutatoa.
Bana, nasema shukrani sana Nyota Ndogo kwa kupiga story ndani ya Sheshe la Pwani. Of course, msikilizaji, amekuwa ni Nyota Ndogo tukipiga story naye kuhusiana na issue nzima ya yeye kufanya charity work and of course na issue nzima ya kufanya mziki kizazi sana. Mimi nafahamika kama Y the Kid na hili ni Sheshe la Pwani. Bana, wanangu wa Mombasa 94.2, Mombasa na Kilifi, and then wanangu wa Voi kule 103.4, 103.3 maeneo ya Malindi na viunga vyake. Bana, nasema shukran sana. Karibu, bado tunaendelea gumzo na tuko bila kusahau tuko na mabingwa fulani, bana, waite aka The Focal Hit Makers. Hili ni Sheshe la Pwani, mzee.
Unasikiliza
Lambwa, lambwa, lambwa tika.
Kutoka sehemu za Wasini, Shimoni na Vanga hadi Kikambala, Kanamai, Mtwapa na Vipingo, unasikiliza Sauti ya Pwani FM 94.2 Mombasa. Sauti ya Pwani FM, sauti ya Umma.
Lambwa, lambwa, lambwa tika. Maharage yako jikoni nimeshayapika. Nangojea
Kushata.